Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, mchezo wa second preliminary round ambao tumetoka kuutazama kutokea katika nchi ya Libya hapo siku ya jana ya Septemba 15, 2024, ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ambao wao ndio waliokuwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutoka katika nchi ya Tanzania, mchezo ambao ulianza majira ya saa 1 usiku kwa saa za pale nchini Libya, lakini kwa sasa nchi za Tanzania ni saa 2 usiku. Ndani ya dakika 90 mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa sare katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli, ambapo ukiangalia katika uwanja ambao Simba walikuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli, basi uwanja ulikuwa umejaa mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Kwa ujumla mashabiki ambao waliweza kwenda kutazama mchezo huo ni mashabiki 45,000, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine waliweza kupokea presha kubwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini Simba kwa sababu wameshazoea kucheza mechi katika viwanja vikubwa, basi presha ile wakaweza kuidhibiti na kutokuruhusu nyavu zao kutikisika. Ukiangalia kwa upande mwingine mashabiki wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli walikuwa ni wakorofi sana. Sasa fahamu, ndani ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dakika 90 ambazo Simba waliweza kucheza katika kipindi cha pili, kuna moja ya tukio ambalo limeweza kutokea, ambapo tukio hili ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli aliweza kukokota mpira na kuingia nao ndani ya box, lakini beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh akaweza kupiga sliding tackling na kuweza kuondoa mpira. Sasa kitendo cha mchezaji Che Malone Fondoh kuweza kupiga tackling, tunaona benchi la ufundi la klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli liliweza kuingia uwanjani na viongozi wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli sambamba na mashabiki walianza kurusha chupa uwanjani wakishinikiza kwamba mwamuzi wa kati aamuru iwe penati kwa sababu Che Malone Fondoh amemchezea rafu mshambuliaji wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Lakini ukija kuangalia katika video ambazo zimeweza kutrendi ni kwamba Che Malone Fondoh aliucheza mpira, hakumchezea rafu yule mchezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwamuzi wa kati alikuwa sahihi kuto kutoa mkwaju wa penati, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine viongozi walishinikiza iwe penati. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo wa Simba na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli kumalizika, mashabiki wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli tunaona walianza kuwapiga na chupa wachezaji wa klabu ya soka Simba wakati walipokuwa wakienda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club golikipa wao Aishi Manula ambaye alikuwa amekaa jukwaani aliweza kupigwa na askari wa klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo matukio haya tunaona kwa upande mwingine ni matukio ambayo si mazuri na si ya kiungwana, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unawakutanisha watu tofauti tofauti, na kwa upande mwingine si mchezo unaosababisha kuhatarisha maisha ya mtu. Kwa hiyo tunaona kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, hapo awali walikuwa wameifungia klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli kuto kuingiza mashabiki uwanjani, ambapo ikumbukwe katika mechi ya mkondo wa kwanza ambao walicheza dhidi ya Uhamiaji ya Zanzibar, kikosi cha Al Ahli Tripoli kilicheza bila mashabiki kutokana na kwamba mashabiki wa Al Ahli Tripoli wamekuwa na historia chafu ya kufanya fujo uwanjani. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kuandika ripoti kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakishinikiza kwamba klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli waweze kufungiwa kuingiza tena mashabiki kwa sababu mashabiki wao hawana mchezo wa kiungwana wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mujibu wa CAF ni kwamba CAF watakwenda kuchunguza tukio lile kutokana na ushahidi wa video ambazo zimeweza kuonekana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tena klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ikazuia kuingiza mashabiki uwanjani kutokana na klabu hiyo kuwa na historia chafu katika michuano ya CAF. Ukiangalia mashabiki wake si waungwana, wamempiga mpaka golikipa wa Simba ambaye ni Aishi Manula. Lakini habari njema ni kwamba kikosi cha Simba imeweza kuondoka katika ule uwanja salama na kipo hotelini, na za ndani kabisa ni kwamba siku ya Jumanne kikosi kitarejea nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona hayo ndiyo matukio tata ambayo yaliweza kutokea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Kumbukwe mchezo wa marejano utakuja kuchezwa nchini Tanzania, ambapo mechi itachezwa tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho wameweza kufanyiwa wachezaji wa Simba? Kutoa maoni yako katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.